Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Morogoro Bwana Bakari Msulwa wakati wa kufunga mafunzo ya jeshi la akiba ambayo yamehusisha wahitimu 102 kutoka tarafa ya Mkuyuni wilayani hapa.
Haiwezekani leo umeshiriki mazoezi, umehitimu, tumekupa cheti, kesho unakuwa miongoni mwa vijana wanaofanya vurugu mitaani, unakuwa miongoni mwa vijana wanaoendesha maisha yao kwa uhalifu, kushiriki katika kilimo cha bangi na kadhalika. Mtalitia doa jeshi letu.
Naye mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Morogoro Kapteni Bakari Hamisi amesema mafunzo ambayo wameyapata jeshi hilo la akiba yamekidhi viwango vilivyotakiwa, huku afisa tawala wilaya ya Morogoro Hilary Sagara akisema kuwa jeshi hilo lina umuhimu mkubwa katika ulinzi wa wananchi.
Vijana hawa wameweza kuhudhuria mafunzo ya awali ya mgambo kwa muda wa miezi 5. Katika kipindi chote vijana hawa wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu katika kuweza kutekeleza mafunzo yao kwa ufanisi.
Watasaidia sana kuimarisha swala la ulinzi na usalama katika ngazi za vijiji na kata na maeneo yote wanakoishi.
Awali akisoma risala ya wahitimu wa jeshi hilo kwa mgeni rasmi, afisa tarafa Mkuyuni Bi Eleonora Kileva ambaye pia ni mhitimu wa mafunzo hayo ya jeshi la akiba ameomba serikali kuwasaidia wahitimu hao kupata nafasi mbalimbali za ajira.
Zitokapo nafasi katika majeshi yetu kulingana na sifa zitakazotolewa, tupewe kipaumbele. Makampuni ya ulinzi yanapohitaji walinzi kupitia kwenye wilaya yako, tupewe kipaumbele na kuisimamia mikataba yao iwe wazi na ya kweli. Tatu, tunaomba halmashauri ya wilaya yetu inapoanzisha mafunzo ya jeshi la akiba igharamie sare za jeshi la akiba ili kuwapunguzia mizigo askari wanaochukua mafunzo.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Sidi, EATV saa 1.